Wacha niseme ni heshima kuu kwa bunge la Jacaranda kunipatia nafasi. Ni mara ya kwanza nimehudhuria, but then nimeshukuru kwa sababu ya vile mnajaribu kuchanganua nchi.
Asante sana. You are highly welcome.
One thing, mimi si content creator, mimi hupenda siasa.
Asante.
Na ningependa, sijui kama siasa ile nitaongea itakwaza mtu, lakini because democracy inaturuhusu mtanisamea.
Kubalika wewe.
Kabisa.
Jambo la kwanza, as George Omolo Aliet, nimekuwa kwa hii mchakato muda, na kwanza nitaanza na ushauri. Kama wananchi watukufu, kuna mambo kadhaa inatakana tujue hata tukiwa kwa hii mwendo. Jambo la kwanza lazima tujue ni kwamba yeyote yuko kwa madaraka, awe ni ndugu yako ama dada yako, with the exception of your mother, that guy is not your relative. So wakati wowote unamkabili, jipime ujue ni njia gani utaenda.
Mashavu, toa mashavu.
Why am I saying that? Nasema hivyo kulingana na maafa ya yale yanaendelea nchi hii, ikiwemo hii ya the recent one ya Ojwang. Ojwang is a young lad, nimemjua muda kidogo akifanya hiyo career yake. But mtakubaliana na mimi kama uko na formed opinion, kama una informed one, una informed opinion, ni kwamba hii kitu tunaita discipline force, anza from the police force, go them. In the Kenyan system, these are the indisciplined forces. Kwa sababu nyinyi mnaamini polisi kazi yao ni kuwalinda, but they are not there. In fact, mimi naomba polisi ya Kenya wapelekwe benchmark Tanzania, waweze kujua ni jinsi gani mwenye amepewa nafasi kulinda raia anatakana behave.
Thank you. Yes. Kabisa.
Even as at I'm talking now, I'm very happy. Kwa sababu kuna baadhi ya polisi walikuwa Central Wednesday last week, ambao leo ni Tuesday, nilienda kutoa jamaa hapo asubuhi in the name of mtu anawekelewa bangi eti anauza bangi, then wanambook. Nikapiga simu siku because najulikana hapo anyway, kwa wenye wananijua watanielewa. Nikapiga simu siku, wakaniambia jamaa atapelekwa kotini. Nikifika hapo asubuhi, jamaa pelekwi kotini, but amekuwa booked. At the end game, eti wanataka kumpeleka the following day, about this week yesterday. The main reason, wanatafuta pesa. And I thank God one of the police walimframe. Nilimwambia mimi si nabii wala si mganga. Nilimwambia kama hii ni Meru, kama this the way you are working, I can swear to you, you are not going far. Amekuwa interdicted.
Kwa hii nini? Makofi ya kabisa.
Kwa hii page ya nani Ojwang. So on the advice part of view, mimi ningependa niwaambie, nimeanza hii mchakato as early as 90. Repealing section 2A, I was there. Young man ambaye amepewa nafasi, talanta na Mwenyezi Mungu, kosoa, lakini
Hey.
Wakisii.
jaribu kujua the red line,
Mahali
Wewe.
mahali mpaka yako inafika, because these people are not your friends.
Yes.
They are not. Hata mimi nasabikia Raila sana, but believe me you, Raila is not your class. Vile wewe unasikia uchungu mtu akipita, si ajabu yeye asikii. Not that namkasifu. Mtu akishapanda ngazi ana mtazamo yake. Nimemalizia hiyo. Wacha nikuje siasa ya Wamunyoro. Siasa ya Makasins, anything ina uzuri wake na ubaya wake. Hata ukafutwa kazi leo, si ajabu, hiyo ni blessing in disguise.
Hakuna Jaluo hata mmoja hapo.
So ni nini najaribu kusema? Ile kitu Mheshimiwa Gachagua anafanya, mali natoka ni baraka. Because kadri vile anasukuma, hivyo ndio tunapata matokeo. Akisukuma kidogo, tunasongezewa 1 kilomita ya barabara.
Kabisa.
Akisukuma kidogo, wasichana wetu wanapewa nafasi.
Kabisa.
Unanielewa? So what I'm saying, aendelee kusukuma.
Na tupate.
But I can only confirm to them, kama hiyo kusukuma nitapeleka Ruto nyumbani, I'm foreseeing it Ruto akienda nyumbani 2032.
Huo.
Wajua naongea siasa na naomba mtu anisikize positively.
Ongea one hour. Si dakika 2, 1 hour.
Mimi I'll be very precise. Hata mkinipa dakika, I'm always respectful.
Masai. 1 hour.
Why am I saying that? Kuna hii narrative yote tunaambiwa tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Mko wengi mkilinganishwa na nani? You are so many, yes. Vis-a-vis who? This narrative, I remember the 90, 91, 92. Njindo Matiba ametoka Uingereza, akitoka kwa hospitali. Moi alimtandikia carpet from JKIA mpaka CBD. Carpet ya watu. Akaambiwa watu wanakupenda. What next? Wakina Jaramogi wanamwambia Matiba, tusaidiane, tutoe huyu jamaa. Matiba alitumia one word, let the people decide, kwa sababu anaona na people decided.
Onego wadwa.
Wakati Ruto na Uhuru anaingia, walikuja na narrative of tyranny of numbers. I thank God they are tyranny of numbers, but we are tyranny of brains. Now, Wakikuyu ni how many voters? Wachanganye na Wakamba, how many are they? And because Mheshimiwa Rais is very stupid, Ruto is very stupid. Huwa ni mjinga sana. Wakikuyu wamemwambia tuko wengi, ameenda Dadaab, ameenda Kakuma, amerelease idea 3 million people.
Isha lingane na hiyo kitu.
Nataka tuone vile Ruto anaenda 2032.
Kabisa. Bwana ngani moja
The moment Wakikuyu walimwambia Ruto tutakuonyesha.
Oda
Ni nini Ruto alifanya next?
Maka hivi ni baba wale.
Alifungua boda ya Somali na Kenya. Wasomali wanakuja hapa wanachukua kitambulisho waonane na Wakikuyu kwa debe.
Wo.
So what I'm
Kabisa.
Eh, hiyo ni kali.
saying, Kenya tumefika mahali hatutapumbazwa. Ile kitu ningependa niambie Gachagua na wafuasi wake waende waangalie Igbo of Nigeria, wako wengi sana lakini waongozi. Waende waangalie Baganda of Uganda, wako wengi sana. Banyankole ni watu wachache, hawatoi kwa madaraka. And so hata hii Kenya, because wametuonesha the middle finger, sijui mnajua vile inafanywa. Hakuna. Thank you.
Haya.